Jana kwenye mechi ya Yanga na Azam kuna goli la Clement Mzize lililofungwa. Sasa hapa najaribu ni kuwekee uone ni jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga waga ni hatari sana kwenye kushambulia. Kwanza mpira ulikuwa upo kama yani, ilikuwa wao ndo wanashambuliwa. Sasa baada ya kushambuliwa wakaja wakajibu shambulizi hilo kwa counter attack, yani unaita quick counter attack ambayo ilifanywa na Clement Mzize mwenyewe ambaye alikuwa ametoka nyuma. Ametoka nyuma na pasi ilitoka kwa beki ambaye alikuwa ni Jobu ambaye alimpasia pasi, yeye alikuwa upande wa wings. So Clement Mzize alikimbia na mpira kama unavyoona, mpira ulikuwa umetoka huku na yeye akawa yupo huku juu, baadaye akawa anaenda, huyu hapa ndo Clement Mzize, baadaye wakawa anaenda sambamba na Clatous Chota Chama, na wote mnajua Chama ni mtu hatari sana akiwa kwenye maeneo haya. Kama mnavyoona wamebaki mabeki wawili tu wa Azam, wote walikuwa wapo huku kwenye lango la Yanga kushambulia. Sasa Clement Mzize akampasia Clatous Chota Chama pasi. Chama alichokifanya kama wote mnavyojua, ni mtu ambaye ana jicho la kuona, ni mtu ambaye ana jicho la kipekee, wengi wanaweza kusema hivyo, ni mtu ambaye anaona haraka. Sasa baada ya kupewa hiyo pasi Clatous Chota Chama alichokifanya ni kumtengenezea Clement Mzize ni jinsi gani ambavyo anaweza akatoka na huo mpira. Manake baadaye Chama ukiangalia hapa Chama jinsi ambavyo hata amekaa mkao, jinsi ambavyo upo, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Chama ni mtu hatari sana akiwa kwenye maeneo haya. Huyu hapa Chama, huyu hapa unaona nafasi kubwa yote hii. Sasa Chama kabla ya kuja huku, hajaenda huku, alichokifanya aliwaacha hawa wajigawe hawa mabeki, kwa sababu wapo wawili, kwa maanake mmoja atakuwa anaenda kumkaba Mzize, yeye mwingine atakuwa anakuja huku. Lakini Mzize pia alikuwa na movement nzuri, akawa kama anatanua kwenda huku juu. Baadaye Chama alivyoona tu kwamba Mzize amemdanganya beki kama anaenda huku, afu akaja kwa kasi kubwa sana akashuka huku chini. Chama alichokifanya aliweka pasi kidogo tu, kidogo sana, kama unavyoona hapa kwenye hii picha nyingine hapa, jinsi ilivyokuwa. Unaona hapa jinsi ambavyo Chama ni mtu hatari sana. Hii hapa pasi yake hii hapa, unaona alivyoiweka tu kidogo sana, aliiweka Chama huyu hapa, Mzize huyu huku, angalia mikimbio yao. Chama alichokifanya alipitisha pasi katikati hapa hapa katikati, akaipitisha pasi hapa, Clement Mzize akapita katikati yao akakutana na mpira hapa. Sasa kipa alikuwa hana lolote la kufanya, kipa alikuwa naye ametoka kidogo, Clement Mzize akaufunga mpira akaupress kidogo tu huku ukaingia. Sasa hii inahitaji umakini wa hali ya juu kwa mchezaji ili uweze kufunga goli kama hili. Yaani hili goli lililotokea si kwamba limetokea tu from nowhere, yaani goli ambalo limetengenezwa vizuri sana. Ukiangalia hapa jinsi ambavyo ilikuwa, Chama ameshaiweka pasi. Ukiona sasa hapa ndo utaona vizuri ni jinsi gani ambavyo hii movement ilikuwa imeshatengenezwa, na Chama ni mtu hatari sana akiwa kwenye maeneo haya, ni mtu ambaye ni hatari sana. Chama ameshaiweka pasi hii hapa, kama mnavyoona pasi yake hii Clement Mzize ishatoka huku, ameshaongezeka Msonda huyu huku, lakini hapa juu kuna Max yupo hapo juu, Chama yeye huyu hapa ameshaweka, Mzize huyu hapa. Alichofanya tu ni kuchagua, ni kumwadaa kipa, mpira akauweka akauwekea pande hii huku. Sasa hili ni goli ambalo ni la viwango vikubwa sana, ni goli ambalo yani mtu kama hujafanyia mazoezi huwezi ukafunga goli kama hili. So hilo ndo goli ambalo klabu ya Yanga jana imepata kulifunga, na ni goli ambalo linazungumzwa sana, ni goli ambalo linaonekana ni goli la kiutofauti sana, kwa sababu movement ilivyoanza na ile quick attack, quick ile tunaita quick attack ya Yanga au ile quick Yanga ni watu ambao wanakufanyia pressing ya hali ya juu, na hiki kilichotokea wote mtakuwa mashuhuda. Hii pressing ambayo imefanyika hapa sio ya kitoto, maana Azam walikuwa wapo huku nyuma kabisa, huku nyuma kabisa huku wanajaribu kuwafunga Yanga, lakini kilichotokea wote tunaona ni jinsi gani ambavyo Yanga ni hatari kwenye vitu kama hivi. So ni hatari kweli kweli. Ni hatari pale unapokuwa unacheza na Yanga, kama utashindwa kujizuia.
basi ujue kabisa hatari kwako inakuja, na hiki ndo ambacho kimetokea mara baada ya kufunga goli. Unaona hapo amekuja kupiga, hii inaitwa expensive picture. Hii ni picha ambayo wengi wanaitembeza sana mtandaoni kwa sababu jinsi ilivyopigwa na the way ambavyo wachezaji wameenda kuitengeneza, yani wachezaji wameenda kukaa kifadha kweli kweli, wamekaa kifadha kuonyesha ni jinsi gani ambapo wao ni expensive players. Sasa unaona hapa Azam jana kafa goli 4, goli 4 ambazo hazina ubishi wowote. Ni goli 4 ambazo ukiangalia kila aina ya goli ambalo limefungwa hamna chochote ambacho unaweza ukakiri ukasema, na ndio maana unakuta kelele zimeisha. Lakini kilichobaki sasa hivi kuna kuzungumzwa, wengi wanazungumzia Yanga, Azam sijui walikosea kupanga kikosi, kwamba kikosi kilitakiwa aidha beki ziwe 4 kwa sababu ya ubora wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Lakini ukiangalia lazima uweke maneno, kwa sababu uweke akiba ya maneno, kwa sababu hii Yanga ndo ambayo imeanzia Afrika Kusini kufanya haya mabalaa, imeanzia South Africa, imefanya haya mabalaa yote, ikacheza na Augsburg, watu wakasema Augsburg bwana ni timu ndogo, lakini ni timu ambayo inashiriki Bundesliga huko Ujerumani, lakini watu bado hawakuamini. Ikaja kucheza na TS Galaxy ikawafunga goli 1 hivyo hivyo, watu wakaongea bwana TS Galaxy ni ndogo. Ikaja kucheza na Kaizer Chiefs ikawafunga goli 4, bado watu wakasema Kaizer Chiefs sasa hivi imeisha. Yanga ikarudi ikacheza siku ya Mwananchi ikacheza na Red Arrows, wakawafunga goli 2-1. Watu bado wakaongea Red Arrows kwa sababu walikuwa wana kadi nyekundu. Lakini ukiangalia hiyo yote inafanyika kutokana na kwamba watu hawataki kuamini kwamba Yanga kwa sasa hivi ni bora kweli kweli. Sasa ikaja ikacheza tena na Simba kwenye nusu fainali ya hii ngao ya jamii. Simba wakafungwa goli 1 na mpira mwingi ukachapwa. Watu bado wakasema Simba wamejitahidi sana, Simba itakuwa timu nzuri. Lakini jana wote mmeshuhudia ya Azam ambao ndo wengi wanaamini ndo timu nzuri ambayo sasa hivi inafukuzana na Yanga, inakuja kula chuma 4 miguu ya stuli tena bila ubishi wowote, yani inakula imepoteana kwa kila namna. Jana mchezo ulikuwa ni wa wazi, watu wanaona ni jinsi gani ambavyo Yanga wanafungua turbo zao. So hamna mtu ambaye anaweza kaongelea chochote kuhusiana na hiki. So mimi naweza nikakiri tu kabisa kwamba kwa hiki kinachoendelea kwa klabu ya Yanga, tutegemee mambo makubwa mengi sana, kwa sababu mimi naamini hawa Yanga wamesha set standard yao kwamba wao wanatakiwa wawe wapi na wapinzani wao wawe wapi. Kwa hiki kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga, mimi naamini yote yanafanywa kwa ajili ya kombe la tunaita CAF Champion League. Mi siamini kwamba kwenye ligi hapa Tanzania Yanga wana chochote cha kugombania sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wamesha dominate. So wanachoangalia sasa hivi, hata rais mwenyewe jana alivyohojiwa, yeye alizungumzia kabisa kwamba sasa hivi wanahitaji kuvuka makundi na kwenda hatua ya mbali zaidi, na ndio maana hichi kikosi mnakiona kinakuwa bora kila siku. Sasa hii Yanga usiombe ikutane na timu yako, lazima timu yako utaigundua madhaifu mengi sana ikicheza na klabu ya Yanga. Kama unabisha muulize Simba na Azam walichokipata.